Bismillahi Rahmani Rahim. Juu ya mdundo wa Lofi, yeah. Dambo la hip hop, DLH au sio? A letter to Africa. Africanization. Dear Africa, kwa jina la Mungu moja, kwanza pole na ujenzi wa kuijenga Afrika moja. Kabla lengo sika nisome nielewe, kisha kwa lugha nayoandika najenga nguvu ya hoja. Ardhi ya Mwafrika ilikombolewa kwa vita, wengine waliuawa, wengi walifungwa jela maisha. Waliopigania ardhi yetu twashukuru, tusingeipata ardhi tusingepata uhuru. Aliyekugawa ameketi juu ya himaya, alikugawa kutawale, alijua kuona pawa. Hatuwezi kusahau mateso, kukandamizwa, manyanyaso ya kikatili dhahiri dhidi ya Mwafrika juu ya udongo wa Afrika. Upendo unaponukia, kilichotokea Afrika ni historia ya dunia. Hadithi za utumwa nachukia, maana kuna vitu kuhusu Afrika wasipende kuvisikia. Nguvu yetu ipo kwenye idadi ya watu wetu, hatuna utamaduni, elimu, dini na uhuru wetu. Urithi wa kweli hawataki tuhadithie, tulicho nacho cha kishenzi tusijivunie, tusongelee uvamizi, karibisha mwekezaji, rasilimali rehani na sera za unyonyaji. Jambo la kiungwana, waungwana wakianza upya mitazamo ya mapinduzi, demokrasia ilishakufa ng'ambo ya pili ya mto. Naimba kwa sauti kubwa, sauti Afrika mpya, ukombozi unapovuma. Kama vita ilikutoa kwenye utumwa, niamini, mapambano maskini ndo ataondoa maskini. Uimara na udhaifu adui ni urafiki, yupi rafiki kati yetu, yupi msaliti? Kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti, bora kufa ukiwa umesimama kama mlingoti. Elimu imekaa kimya na wanazuoni hawajafeli, wanavizima vyombo vya habari haviongei kweli. Kinyume cha ukoloni, madaraka na vyeo, ukoloni mambo leo ama upanga ulio shingoni. Uhuru wa mfanyakazi na mkulima uko wapi? Akuhusu rasilimali wananchi keke wakati ulibarikiwa vyote, ukapewa jua na mvua. Penye njaa na mateso, hata upendo unapungua. Maarifa ya kayumba, elimu isiyo na usawa ni usawa wa chakula usichokula uliponawa, usawa wa kazi na ajira isiyo sawa, usawa wa kuishi na usawa wa kuishi kwenye usawa, haki sawa na dhana usawa wa haki, usawa wa pati. Hawa hawana usawa wa nafsi. Usawa wanaotaka ni gharama kulipia. Nje usawa kitabaka, hakuna usawa kijinsia. Uharamia wa soko huria ni ubepari, sera za soko huria zikaleta ubinafsishaji, mfumo wa soko huria ukaleta udhalilishaji, juu udhalishaji mali wa mifumo ya kinyonyaji. Vipi utakidhi mahitaji chini ya ubepari hodhi? Kima cha chini ni mshahara usiomwezesha mlipa kodi. Tazama elimu na afya zimegeuzwa bidhaa, huduma za msingi bila malipo imebaki ada. Viongozi vibaraka wa rasimu piga chini, tabaka la wafanyakazi litanyonya mpaka lini? Juu ya mikono ya tabaka la wakulima masikini ndipo lipo ukombozi wa wanyonge kama mimi. Haki ya kujitawala bila uhuru wa kisiasa, huku mabeberu wanataka nguvu na mamlaka, wanataka faida, wanataka mali ulizo nazo. Tumejua ajira rasmi ni uporaji wa kipato. Hakuna uhuru kwenye mfumo wa kibepari, kidogo licho nacho na nyang'anya kwa halali. Uporaji mali asili, uporaji rasilimali. Kuwe na sauti ya pamoja, wanyonge ndo wanachohitaji. Siasa za mrengo wa kushoto, mapokeo na itikadi. Mapinduzi sio fedha, maana ujamaa ni imani. Mapambano vuja jasho ndio jawabu, maisha halisi na sio nadharia za vitabu. Nasimama kama taasisi za kidini, wachungaji kanisani au mashehe msikitini, kama mwenye akili timamu, kama mwenda wazimu, kama walimu au kama wanafunzi na wetimu, kama taasisi za elimu ama asasi za kiraia, taasisi za fedha, vyombo vya dola tanavyo pia, dhidi ya dhuluma, dhidi ya ulevi, vikundi vya akiba na mikopo na unyonyaji wa mabenki. Suluhu mezani, sitaji mkutano tuzungumze. Naongea kama diwani, naongea kama mbunge, naongea kama mwananchi wa kawaida, lawyer au hakimu, waziri wa sheria na katiba, kama mkulima au kama mfanyakazi, kama machinga, kama yatima, makija kazi, wauguzi vituo vya afya, daktari kazini, kama wazee na walemavu watarajiwa ni nyinyi. Kama babalisho naumia, mama ntilie, sauti tabaki ukisikia chekulilie. Naitwa mkimbizi Afrika nyumbani, naitwa mlowezi, maana ni aibu kubwa nchi zina somi wengi. Na kupenda bara langu Afrika, nizikwe hapa kote nitafika, mpaka visiwa vya Madagaskar, wakielekea Rhodesia, njiani Sekeberia, nipe chakula na maji, mi nielekee Ethiopia, nijenge hospitali mitaa ya Tandale, chuo kikuu katikati ya slum Mathare, kuta za geto la Paloma, muhuni sina changu, nijenge mji wangu my Barcelona. Juu angalau mvuvi na tega nyavu, zalendo lotukuka Abdurrahman Babu, nyuma nondo kufanani na Mwasela, pande nne za dunia so kama kuta za jela. Afrika nayo mengi mazuri ya kukusifia na kuandikia barua, na mimi nitakufikia kwenye ardhi takatifu, baraka za baba yetu wako mtiifu katika ujenzi wa bara letu. Dear Africa, dear Africa, Dear Africa, Dear Africa, Dear Africa. Adebayo.